Wakati Israeli imethibitisha Jumanne Oktoba 22 kifo cha Hashim Safieddine, mrithi mtarajiwa wa Hassan Nasrallah kama mkuu wa Hezbollah, Israel inaendelea na mashambulizi yake huko Lebanoni na Gaza. Kwa upande wake, kundi la wapiganaji wa Kishia la Hezbollah limedai kuwa limerusha roketi nyingi haswa kuelekea Tel Aviv, na upinzani wa Kiislamu nchini Iraq ukitangaza katika taarifa mbili kwamba umeshambulia mji wa bandari wa Israel wa Eilat. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken aliwasili Israel siku ya Jumanne kama sehemu ya ziara yake ya 11 katika Mashariki ya Kati iliyopangwa kudumu hadi Oktoba 25. Alikutana na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu siku ya Jumanne kwa matumaini madogo ya kupata usitishaji vita katika Mashariki ya Kati. Kisha atasafiri kwenda nchi kadhaa za Kiarabu katika eneo hilo na anatarajiwa kuwa Saudi Arabia leo Jumatano. Jeshi la Israel limedai leo Jumanne kumuua Hashim Safieddine anayechukuliwa kuwa mgombea anayewezekana kuchukua nafasi ya Hassan Nasrallah, mkuu wa Hezbollah. Katika taarifa iliyorushwa kwenye mtandao wa X, jeshi la Israeli limesema aliuawa katika shambulio huko Beirut takriban wiki 3 zilizopita. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.